Naam, tuingie katika sehemu yetu ya Elewa Sheria. Kwanza kabisa tuanze na taarifa kuu ambayo imejitokeza alasiri ya leo, ambapo Mahakama Kuu kitengo cha kinachohusika na masuala ya sheria kimetangaza kwamba afisi ya makatibu waandamizi, yani wale tunaowajua kama CAS, ilibuniwa kinyume cha sheria. Tuko naye wakili Danstan Omari hapa studioni. Wakili, hujambo? Nafurahi sana kukuona.
Sijambo sana, sijui leo ni wakili ama ni wakili pia mwalimu wa sheria Chuo Kikuu cha Catholic University.
Yote hayo tu, sasa tunaingia rasmi darasani. Uko tayari kutuelimisha? Sisi tuko tayari kujifunza.
Kabisa kabisa.
Kwanza kabisa tuanze na huu uamuzi.
Nashukuru.
Naam. Tuanze na huu uamuzi ambao umetolewa na mahakama hii leo kwamba afisi ya makatibu waandamizi yani CAS ilibuniwa kinyume cha sheria. Hilo nalo limetoka wapi?
Kuna fugufugu la katiba ambalo lilienda kotini na kushtaki kwamba vile vyeo ambavyo Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake ya Jubilee ilivitengeneza havimo kwenye katiba. Sababu ni kwamba katiba inasema kuna rais, kuna naibu wa rais na kuna cabinet, ambao wale makabinet watakuwa kati ya 19 na 23 ama 24. Hii nafasi haiko na kwamba haijulikani na katiba. Kwa hivyo mtu yeyote anayeshikilia ile nafasi na amewahi kula mshahara wa serikali inafaa arudishe ule mshahara, kwa sababu ile nafasi ni haramu, haiko kwenye katiba. Kwa hivyo hayo ndio yamesema. Justice Mrima pia amesema kwamba wale mawaziri waliokuwemo katika serikali ya mwaka 2013 hadi 17, serikali ya pili ya Uhuru Kenyatta, wakateuliwa na hawakwenda kupiwa msasa kule kwenye bunge, lazima warudi bunge wapiwe msasa, kwa sababu bunge ndilo linalopiga msasa wale ambao watakuwa ni mawaziri. Kwa hivyo ni masuala mazito ya constitution ambayo Justice Mrima ameyaeleza.
Wakili, tunapoangalia uteuzi huo, uteuzi ambao unafanyika na rais ni lazima awe amefanya mashauriano. Tunajua tuna mwanasheria mkuu, tuna washauri wengine ambao wako karibu na rais kumshauri kuhusu maamuzi ambayo anayafanya. Unadhani ni kwamba hakushauriwa? Kwa sababu endapo katiba na sheria imenakili wazi kwamba nafasi hiyo ni kinyume cha sheria, iweje kwamba rais aliendelea na uteuzi huo na wote wakaidhinishwa, sasa hivi wako ofisini? Ni kwamba hakushauriwa au ni wapi kulienda mrama?
Ukipiga darubini pande mbili, nyakati za Profesa Githu Muigai kama kiongozi wa Attorney General, utapata kwamba serikali kidogo ilikuwa inafuata sheria. Licha vitu viwili vitatu walivyokiuka, Githu alikuwa kidogo analazimisha serikali ifuate sheria. Kaja jaji mstaafu yule ambaye ni Attorney General Kihara. Sheria haiwi ndio nguzo ya uongozi wa serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Maamuzi yanayofanywa na serikali ya Jubilee hayajikiti katika misingi ya sheria, hivi kwamba ukiangalia maamuzi yote ni katika na wakati huu ofisi ya mkuu wa sheria AG, ambapo tunaona serikali inakiuka amri za mahakama, serikali inakiuka uteuzi wa majaji 41, serikali inatengeneza nafasi kama hizi za hizi jaji ametupilia. Kwa hivyo ni msasa mkubwa, na nafikiri kwamba Attorney General akiona hiyo uamuzi, kama ni zile taifa zilizoendelea, angeweka barua yake ya kuresign leo.
Wakili, tunapoangalia, kwa sababu umelitaja swala ambalo limekuwa likijitokeza, tumekuwa tukishuhudia mgongano baina ya asasi za serikali, kati ya serikali, idara ya mahakama, mahakama, bunge. Je, unadhani uamuzi huu ambao umetolewa hii leo utakuwa ni wa kuheshimiwa au serikali nayo pia inaweza kukata rufaa, au huwa vipi masuala kama haya ambayo yanamhusu rais?
Najua kesho serikali itakata rufaa na watajaribu kupata stay ya kutekeleza ule wajibu, waende Court of Appeal, waende kwenye ile inaitwa Supreme Court. Ujanja na Wakenya nataka mjue ni kwamba hawa wanafanya hivi kukiuka sheria. Kumbuka walifanya hivyo 2017. Mahakama imekuja kutoa uamuzi leo. Kesi ikienda Court of Appeal, Court of Appeal itatoa maamuzi December 2021. Ikienda Supreme Court, mahakama ya Supreme Court itafanya uamuzi 2022. Ukisikiza interview ya ule ambaye alikuwa anafanyiwa msasa leo, Senior Counsel Ngatia, alisema kwamba masuala kama haya yanatakikana kufanywa kama zile kesi za Floyd, ule Marekani mweusi aliyouawa kule Marekani. Wakate rufaa yao leo, jaji achaguliwe leo, kesi sikizwe kesho kutwa, uamuzi utolewe. Hivyo tu ndivyo tunaweza kuzuia serikali kukiuka sheria za taifa, kwa sababu wanajua with the time wale jamaa wanaendelea kufanya kazi. Na nafikiri Rais Uhuru Kenyatta atajiuliza na kabineti yake na William Ruto, maamuzi yao ni mangapi court imetupilia mbali, na wanangojea maamuzi mangapi yatupiliwe mbali ndio waweze kujua kwamba katiba lazima ifuatwe vile Wanjiku alivyosema.
Na wewe binafsi unapoangalia unaona kuna uwezekano kwamba kesi hiyo itatupiliwa mbali au baada ya endapo watakata rufaa bado watabaki kuwa afisini wale makatibu waandamizi?
Nimekwambia kwamba sheria haimo ya kuweza mtu kuamka leo na kutengeneza nafasi nyingine katika executive.
Naam.
Tulipotaka kutengeneza nafasi zingine za prime minister na deputy prime minister, ilikuwa tuende kwenye referendum. Kubadilisha structure ya the executive, kubadilisha structure ya judiciary, kubadilisha structure ya parliament, lazima tuende kwa referendum. Kwa hivyo hakuna njia nyingine.
Haya, tunaingia madukani, tunarudi na awamu ya pili ya mahojiano yetu kuhusu masuala ya sheria. Leo nilivyokuarifu, tunaingia katika kifungu 49 cha katiba na vile vile kifungu cha 50 cha katiba, tukiangazia haki zako wakati ambapo mmetiwa mbaroni, iwe ni kwa kosa dogo au kosa kubwa, haki zako ni zipi? Tutakuwa tukiingia katika awamu ya pili ya mahojiano haya muda usio mrefu, na kusihi usiondoke.